Ile nimeingiza tu nachomoa hivi harufu ya samaki, yani kama kitu fulani kimeoza ukeni. Hii imekuwa ni kero na ni kwazo kubwa kwa watu wengi, na nitakwambia kwa nini harufu hii inapatikana. Mara nyingi kumekuwa na mrundikano wa bakteria katika eneo hili, ndicho kitu ambacho kinaweza kuleta harufu hii. Sasa hatujui ni bakteria wapi, kwa maana inaweza kuwa ni issue ya bacteria vaginosis, yani bakteria wale ambao wanaenda kukaa katika eneo hili la uke ambao si sahihi kuwa pale, mfano wakina Gardnerella vaginalis, au pia inawezekana ikawa ni issue ya trichomoniasis, yani maambukizi ya trichomonia. Lakini kitu kingine inaweza kawa ni usafi. Usafi sio mzuri, kwa hiyo unashindwa kuweka kwenye uke kwenye mazingira sawa. Hapa nazungumzia wale watu ambao wanafanya douching na wale watu ambao wanatumia vifaa vya kemikali pamoja na kemikali zenyewe kwenye kusafisha uke ili kutoa harufu hii. Hii harufu inaweza kuishi ndani ya muda mfupi sana. Kama unasumbuliwa na harufu hii au mwenza wako ana shida hii, slide kwenye inbox yangu nikutoe kwenye changamoto hii ndani ya siku 3 tu. Lakini pia nikukumbushe tu kuna namna sahihi za kuosha uke. Kwenye uke haitakiwi kuingiza kidole, haitakiwi kutumia kemikali. Tumia maji ya kawaida kabisa. Osha kwenye mashavu ya nje na ya ndani bila kuhusisha kuingiza kidole hata sentimita 1. Hii ni SWAHILIMEDICS. Unaweza kumtagi rafiki yako aje ajifunze. Mubaki salama mpaka wakati mwingine. Chao.